Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhuma anasema, kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha karabahu amru, anapotatizwa na jambo, anapozongwa na mambo, kala, husema, ya hayu ya qayyum, ewe uliyekuwa hai, ewe mwenye kusimamia mambo ya watu, birahmatika astakhidh, kwa rehma zako nahitaji msaada wako. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika hakuna anayeweza kutusaidia pale tunapotatizwa na mambo yetu, pale tunapozongwa na mambo yetu, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ikiwa yeye alikuwa anapozongwa na mambo, anapotatizwa na mambo, hurudi akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Mimi na wewe tusitegemee watu, mimi na wewe tusitegemee viumbe. Tunapotatizwa na jambo, tunapozongwa na jambo, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam tunaelezwa alikuwa akiyasema maneno haya pale anapozongwa na mambo yake, basi na sisi tuyatamke maneno haya pale tunapokuwa tumezongwa na mambo yetu. Tuseme ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ewe uliyekuwa hai, ewe mwenye kusimamia mambo ya watu, kwa rehma zako nahitaji msaada wako. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia katika kutatua matatizo yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie kutatua matatizo yetu pale tunapozongwa na mambo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.